Chakula ambacho wazazi wanakichangia kwa ajili ya wanafunzi. Na natumia nafasi hii kupiga marufuku. Kama kuna shule wana huo utaratibu kutumia chakula kinachopelekwa kwa ajili ya wanafunzi, ni marufuku kuanzia leo. Nikipokea tena malalamiko, na wakurugenzi mpo, kwamba walimu kwa nini na wao wasichangishane? Kwa sababu hata mimi wakati nasoma sisi tulikuwa tunakula kingine, walimu wanakula kingine. Kwa hiyo ni marufuku. Jambo lingine, sasa hivi tuna zoezi linaendelea la usajili wa wanafunzi wa darasa la kwanza pamoja na darasa la awali. Usajili bado uko chini wa darasa la kwanza pamoja na darasa la awali. Kwa hiyo mkitoka hapa, hasa watendaji wetu, muhakikishe watoto wote wanaotakiwa kuanza darasa la kwanza, darasa la awali wanasajiliwa, na mkatoe elimu, kwa sababu kuna wazazi bado wanasubiri ifike Januari ndio ampeleke mtoto wake kwenda kumwandikisha. Kwa hiyo mkaitishe mikutano. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alielekeza, na mimi nawakumbusha na kuwasisitiza kuitisha mikutano ya kijiji kutoa elimu kwa wananchi juu ya usajili wa wanafunzi wa darasa la kwanza na darasa la awali, na lazima tuandikishe kwa 100%. Mtendaji ama kiongozi ambaye hataandikisha wanafunzi darasa la kwanza na darasa la awali kwa 100% atawajibika kutoa maelezo. Ni kuanzia maafisa tarafa, mtawajibika kutoa maelezo ni kwa nini usajili umekuwa chini ya makadirio. Lingine ni pamoja na kuanza maandalizi ya kidato cha kwanza, kwa maana ya kuwakumbusha wazazi, walezi kwamba elimu ni bure, majengo yapo, lakini kazi ya kutoa uniform na vitu vingine vya muhimu, madaftari, ni kazi ya mzazi, kazi ya mlezi. Kwa hiyo hayo tukayafanye kwa wananchi wetu ili wajiandae kwa muda huu. Tunajua huu mwezi unaokuja huu una matumizi mengi. Kwa hiyo ni vyema wazazi wakaanza kujiandaa kwa muda huu maandalizi ya kuwapeleka.